Ati surveyor hakulangi hongo. I've been hearing this since nijijue. I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So iko hivi, mimi vyenye nilielewa hii statement, surveyor hakulangi hongo, inamaanisha kwa sekta ya survey kuna check na balance. Hakuna vyenye nitakuta shamba yako iko 50 feet ama iko 14 meters alafu nikuwekee 13. So hii maneno surveyor hakulangi hongo inakujanga sana wakati kuna boundary conflict. Neighbor yako anasema kwake ni 100, ni 100, lakini ujue most of the boundary conflicts huwa zinacausiwa hivi. Ebu niwaeleze. Unakuta shamba kwa title deed imesema 0.045 hectares. Tumepatana? Pia ya neighbor inasema 0.04 hectares. Sasa neighbor yeye anajua akisema 50 feet by 100 feet anadhania hiyo hivyo ndivyo iko kwa shamba iko, lakini unaweza kuta ya neighbor iko 50 feet by 100 feet na yako ukipima iko 47 by maybe 106.45 point 4. Sasa acreage iko salama juu title deed inasemanga tu acreage, lakini ile acreage uona inasemanga approximate. So sasa ndio maana Njogu Surveyor anakuambia akuje kwa ground akuconfirmie beacons zimewekwa ifaavyo. Sasa let's say fundi ama hizi plot mbili ni zako, utapima ile ingine useme ni 100 feet by 50. Sasa ukikuja kupima hii utakuta pande moja ni 47 alafu ile pande ingine ni 104 point something. Sasa itabidi hii ya 47 uta encroach neighbor kwa sababu unajua title deed inasema 0.45, utajenga kwa neighbor 3 feet, 3 feet, 3 feet. Sasa ukijenga kwa neighbor, hapo ndipo shida inakuja. Ndio maana unaambiwa wakati unanunua shamba, ita Njogu Surveyor tukuje tu confirm the coordinates nne za beacon zako zina correspond na chenye iko kwa digital records. Tunapatana? Sasa tukisha confirm hiyo, nalipisha only 3K per beacon kuconfirm ziko salama. Then again sasa ndio hapa kwa boundary conflict. Let's say kuna neighbor yako anasema ako na 50 by 100 na uko na 47 by 106. Hapo ndipo anakuja anasema surveyor hakulangi hongo. Sasa surveyor hakulangi hongo aje? Mimi chenye nitafanya sitakuja kuamua boundary iko wapi, ni kitu yenye iko kwa ground chenye ina happen. Hata wale county government ama wale county surveyors wakikuja, wao huwa wanakosea kwa sababu ile mashine wanatumia, wanatumianga ka mashine kadogo kanaitwa handheld GPS. Ni kadogo kanatoshana, hata hakatoshani na hii remote, haitoshani na hii remote, ni kama nusu ya hii remote. Ako ka handheld GPS kako na discrepancy na sometimes kako na discrepancy ya 1 meter ama 2 meters, so inamaanisha inafanya approximate. So tunaposema title shamba iko hapa, hiyo inasema approximate, lakini ukitumia ile mashine yangu, scroll in my videos, utapata mashine yenye tunasemanga RTK. Hiyo tunaweka coordinates na precision yake iko na precision over 4 decimal points, so iko very accurate. Any reading inatupea 4 decimal points. So surveyor ambaye anakosea ni discrepancy ndio inasumbua. Tunapatana? Lakini surveyor anapofika kwa ground alafu atumie digital records, atumie coordinates, coordinate kwenye ziko ndizo ziko. Mimi nilisema wakati unafanya boundary conflict, vyenye kama kuna kesi kotini, kuna mshtaki na mshtakiwa. Mshtaki anapatanga lawyer wake, mshtakiwa pia anapatanga wake. So kama kuna boundary conflict, itabidi umelipa umepata Njogu Surveyor akuje kama private surveyor wako aconfirm, ili mwenye ana make hiyo resolution, kama ni county government, kama ni chief ama ni kotini, to confirm chenye wameweka pia ndio inafaa kuwa. Lakini kama we ni mjanja na plot yako imepita over 400K na hutaitaka hiyo mambo ya conflict, ya boundary conflict, pata Njogu Surveyor akuje confirm beacon zako ziko salama, aconfirm the coordinates ziko exact kama venye ziko Ministry of Lands. After ameconfirm hivyo, akupe beacon certificate. Beacon certificate is a legal document that imepitishwa na surveyor anaye leseni. So kama kuna boundary conflict Na hiyo kesi imeenda kwa chief ama imeenda kwa county government. Ukiproduce tu hiyo beacon certificate, beacon certificate one iko na coordinates, then ni report ya surveyor ambaye ana leseni, ambaye ana acknowledgiwa na court of law. Report yake ni final. Vyenye report ameweka na nini nini iko hivyo ndivyo inafaa kuwa. So hiyo ndio maneno yangu. So ndio maana tunasema surveyor hakulangi hongo. I have been in hearing this since nijijue. Jua sisi surveyors we are profession. In the name ya kusolve boundary, siwezi ekea yule neighbor yako, hata kama mnagombana, kama kwako ni 14 meters na kwake ni 16 meters, siwezi kupitishia juu umenilipa ati nikupelekea 17 meters, haiwezekani. Kama pande moja yako inasoma 47 feet by 107, siwezi kuja nikupelekee 110, lazima niweke kwenye iko juu kuna checks na kuna boundaries. That is why unahitaji surveyor ambaye ako certified na ambaye ako registered by Institute Survey of Kenya. Hiyo ndio leseni yake. So hivyo ndivyo nasema, kama daktari haezi, kama umegonjeka malaria, haezi kutibu TB ili aongeze gharama. Na kama daktari umepona, a professional doctor anasemanga umepona uende nyumbani, haezi ongeza masiku ili pia surveyor lazima afanye kazi yake juu kuna ethics, na ndio maana kuna hizo institute, na ndio maana surveyor ako na leseni yake. Asanti, pata namba ya Njogu Surveyor kama una issue yote ya land inheritance, mutation form yako ilikwama, shamba zenyu haziku subdividiwa salama, ama mna conflict, maybe kesi yenyu iko pale kotini, mko na 10 acres, alafu hamjaipewa surveyor's report, ni succession. Tunahitaji surveyor's report ambaye surveyor ambaye ako na leseni. Sasa hiyo yote Njogu Surveyor ukipata namba yake ataweza kusaidia. Pia kama una cadastral survey, unataka survey plan, kuchorewa deed plan ili mtoe parcels, kutolewa title deed, hiyo yote ni kazi ya surveyor na tutaweza kusaidia. Pata namba yangu, tutawasiliana. Pia kama unataka land law consultation, hujui maneno yako imefika wapi na unataka kunipigia nikueleze imefika wapi, hiyo na kucharge 500 shillings. Nipigie simu, pata namba yangu na ukuwe tayari kulipa 500 shillings before hiyo inalipangwa upfront. Juu nikisha kupea my intellectual property, nikupe my 7 years experience na 6 years nilikuwa shuleni, lazima ilipwe, na hivyo ndivyo inalipwa. Juu mimi ndio hustle yangu, ndio mboka yangu. Asanti.